Yaani bwana, maisha bwana, mbinguni mahesabu.
Muhimu kupokezana
Yani malipo ni hapa hapa. Wewe ulikuwa unaandika waraka mkubwa ni magazeti, unajua, ukimwangalia umri wake fei, si nini nini. Kumbe ukataka kumtambulisha kwa faida ya nchi.
faida ya nchi.
Kumbe ukataka kumtambulisha kwenye boti. Sawa? Sisi tukakubaliana kinyonge. Sasa na wewe kwa nini mashabiki wa Azam Dube hataki kucheza timu yetu, kaandika barua. Nini?
Wakati Faisal anaondoka, timu gani ya kwanza ulisikia imehitaji Faisal?
Azam.
Azam. Wakati Dube unasikia barua ya kuondoka, timu gani ya kwanza umesikia wanamhitaji Dube?
Ziko nyingi. Tumeambiwa kuna timu
Subiri kwanza. Timu subiri kwanza Moviki. Kuna timu ya kwanza kusikia bwana hawa jamaa wanataka walipe kisasi. Ulisikia kisasi kipi ambacho ulisikia? Timu gani ya kwanza kusikia kwamba Dube anahusishwa nayo?
kuna Kariakoo United, kuna Manchester United, kuna Jangwani FC. Yani timu ziko nyingi ambazo zimeonyesha. Kuna mashindano ya Ramadhan Cup, nimesikia K4S Security wanahusishwa na Prince Dube
Bwana mtazamaji wa S500 TV, tupo na Movic Yanga, shabiki maarufu wa klabu ya Young Africans. Tupo naye hapa makao makuu ya klabu ya Young Africans kujua mengi zaidi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika uga wa michezo hapa Tanzania. Unamjua Movic ni mzee wa fakti, mtu ambaye anakupa zile data za kimichezo na watu wengi wamekuwa wakifurahia kile ambacho anakifanya.
pia ndugu yangu. Yes.
Wananchi, ni kama mlivyomaliza shughuli yenu ile Misri, mmerudi mmekuwa baridi kabisa.
Tujakuwa baridi kwa sababu unajua kimya kingi kina mshindo. Kwa hiyo sisi watu wa papala papala. Yaani sisi hatuwezi kupiga bomu monchwa tukaanza kujisifu. Sisi tumerudi tunajipanga, tuna mechi kesho kutwa dhidi ya Namungo. Kwa hiyo tuna maandalizi yetu. Yaani sisi tunamkimbiza mwizi kimya kimya. Yule ambaye tunamkimbiza ndo mwenyewe ataenda kupiga kelele. Ndio slogan ya Yanga sasa hivi. Yaani kimya kimya, ado ado. Yes.
Bwana, kuna vitu vingi ambavyo vinazungumzwa sasa hivi katika uga wa kimichezo. Kwanza, issue ya Prince Dube.
Yeah.
Watu wengi wanazungumzia kwamba endapo Young Africans kama ili dili, kama kuna kulipa kisasi hivi. Wako wewe unalionaje hili dili kwanza?
Hakuna kwa sababu hamna kiongozi wa Yanga ambaye ametoka akasema tunamtaka Prince Dube. Prince Dube akiwa na akili zake timamu, ni mtu mzima, ana umri wa kupiga kura, ana familia na watoto. Kwa hiyo katika wale watu ambao wenye akili timamu Prince Dube unamweka. Kwa hiyo mpaka ameamua kuandika barua, ina maana amechoka. Labda pengine Azam alikuwa anamdanganya kwamba bwana ukivumilia msimu huu utapata kombe wapi. Na mwenyewe anaona kwamba mbona kari yangu umri unazidi kwenda, nazidi kuvumilia sehemu ambayo kila kukicha kwa mipango iko mingi sana. Kwa hiyo ameamua mwenyewe kuandika barua na kuacha ile timu aende katika na timu nyingine au nchi nyingine. Kwa hiyo kwangu mimi naishangaa sana Azam. Moja kati ya klabu ambayo huwa naiheshimu, naona ni matajiri kwanza Yusuf Bakhresa, kina Popati, wakina Siza za kazi. Mchezaji kaandika barua, unataka si dola 300,000. Kweli? Yaani umtumie mtu zaidi ya misimu 6 sijui. Bado akupe dola 300,000. Hivi inaweza kaingia akilini ndugu yangu? Ni jambo ambalo nafikirika sana. Yaani kwetu sisi wananchi tumehuzunika kwa sababu Azam ni wateja wetu wakubwa. Tunanunua bidhaa zao, tunanunua ice cream, tunanunua nini. Unapotokea swala la kimpira kama hili, kama ilivyotokea kwetu sisi kwa Faisal, wakasema bwana busara zitumike, mtoto akapate furaha sehemu yake. Kwa nini sasa limetokea kwenu? Unaanza kumng'ang'ania mtu.
Busara haitumiki.
Busara zitumike kwenu, kwa nini mnataka mtumie dola 300,000? Tumieni busara, mwacheni mtu aondoke, akavunja mkataba bwana, kwa heri tusalimie. Timu ziko nyingi, sio lazima kuja Yanga tu. Anaweza kaenda zake Ulaya, anaweza kaenda zake Kenya, anaweza kaenda zake labda Afrika Magharibi au Afrika Mashariki, au anaweza hapa hapa kaenda kucheza hata Ramadhani Cup. Kuna timu kibao ziko hapo zinacheza Ramadhani Cup. Kwa hiyo kwangu mimi ni wasii Azam, wananchi sisi tunahitaji furaha za wanamichezo. Mwache mtu akapate furaha, kwa sababu kumng'ang'ania mtu kucheza sehemu ambayo hana mapenzi nayo ni utumwa. Huo ni utumwa. Kaacha gari, kaacha nyumba. Ina maana mtu kweli mpaka mtu anaacha gari na nyumba jua hili la Dar es Salaam, ndugu yangu. Sisi tunapanda boda boda, tunajifunika, tunatamani kuwa na magari, lakini mtu kaacha gari. Mimi si kwamba furaha yake ni chaguo sahihi zaidi. Kwa hiyo ni muombe tu Yusuf Bakhresa, ujumbe unakufikia. Mwache kijana akafanye, wewe ni tajiri, katafute mtu mwingine. Sio umemhudumia miaka 6 yote, mtu kama kuondoka Kuwa na ile heshima, sio ma gentleman tunavyokuwa, yani bwana nenda bwana, katafute vitu vyako vingine. Lakini kwanza kumng'ang'ania mtu ambaye hakupendi ni udhalilishaji. Hata sisi wananchi tunaweza tukakaa sasa tunawanunuza vitu vyao vya nini sasa? Kwa sababu tuwanunuza ili tuwape hela wakanunua wachezaji wazuri, mwisho wa siku wachezaji wanafanyia vitu ambavyo sivyo. Yes.
Bwana Movic, hii sakata nakumbusha ile issue ya Feitoto wakati analazimisha kuondoka Young Africans. Na watu wengi walikuwa wanawapinga nyinyi Young Africans kwamba kwa nini msimruhusu mtoto aende akatafute malisho sehemu nyingine. Ili sakata inaenda sawa, lipo sawa na sakata la Feitoto.
Kwa sababu hadi ilifika fair aliandika barua. Sasa unajua bwana, malipo hapa hapa duniani. Ukijifunza kucheka usisahau mazoezi ya kulia. Waswahili ndivyo wanavyosema.
Movic
Nakwambia sisi walikuja wakasema mwacheni Fei, kijana wa watu, mmemlisha ugali na sukari. Maneno yalikuwepo ni mengi kweli kweli. Tukasema sawa, mwisho siku mpaka Mama Samia akaingilia kati, bwana busara zitumike basi kiunyonge. Hakuna ambaye alikuwa anatamani Fei aondoke, alishakuwa ni nembo ya Yanga. Lakini ilifika muda maisha mengine lazima yaendelee. Sasa imefika kwa Fei, kwa Dube ya kwa Azam wafanye vile vile.
kwa Azam.
Na bahati nzuri jana juzi nilikuwa namsikiliza katibu wa uenezi kaka yangu Paul Makonda alisema Mama Samia ataandaa kwa mwezi mara moja kusikiliza kero. Tunakuomba mama yetu, kero ya kwanza ni Prince Dube kung'ang'aniwa kukaa sehemu ambayo hana amani.
Mtoto wa Mugabe.
Afu na yule ni nchi ya jirani ambayo tunashirikiana katika mambo mengi kisiasa, kiuchumi, kiusalama. Kama mtu hana amani, watu wengi waliokuwepo kule katika nchi yao wataona Tanzania sio sehemu sahihi ya kucheza mpira, jambo ambalo Mama Samia umekuwa ukilipiga vita swala hilo, umekuwa ukiwa mstari wa mbele kutoa milioni 5 5 kusapoti michezo. Sasa kama mama anasapoti michezo, kuna watu wanarudisha michezo nyuma. Hii ni iwe kero namba moja mama. Mwacheni Prince Dube aende sehemu anapopataka. Anaweza akastaafu, bwana sitaki kuchezea Azam, nataka sasa hivi niwe nacheza zangu ndondo. Sawa, lakini awe na amani. Wanasema ni bora kula ugali na dagaa wenye amani kuliko kula pilau la masimango. Mtoto watu kachoka kubeba madumu ya askilimu, mwache.
Bwana Movic, hii issue ni kama Zakazi amezungumza kinyonge. Taarifa imetoka kinyonge.
Moja. Kwa Fei alikuwa namba moja. Oh, mwacheni mkubwa na tunataka waraka za kazi.
Andika waraka.
Yaani bwana, maisha bwana, mbinguni mahesabu.
Muhimu kupokezana.
Yani malipo ni hapa hapa. Wewe ulikuwa unaandika waraka mkubwa ni magazeti, unajua, ukimwangalia umri wake Fei, si nini nini. Kumbe ukataka kumtambulisha kwa faida ya nchi.
Faida ya nchi.
Kumbe ukataka kumtambulisha kwenye boti. Sawa? Sisi tukakubaliana kinyonge. Sasa na wewe kwa nini mashabiki wa Azam Dube hataki kucheza timu yetu, kaandika barua. Nini? Wameandika barua Dube kweli kweli. Tunakuuliza mara ya tatu. Kweli kweli. Kweli kweli, bana, potelea mbali.
Wakati Faisal anaondoka, timu gani ya kwanza ulisikia imehitaji Faisal?
Azam.
Azam. Wakati Dube unasikia barua ya kuondoka, timu gani ya kwanza umesikia wanamhitaji Dube?
Ziko nyingi. Tumeambiwa kuna timu
Subiri kwanza. Timu subiri kwanza Movic.
na,
Kuna timu ya kwanza kusikia bwana hawa jamaa wanataka walipe kisasi. Ulisikia kisasi kipi ambacho ulisikia? Timu gani ya kwanza kusikia kwamba Dube anahusishwa nayo?
kuna Kariakoo United, kuna Manchester United, kuna Jangwani FC. Yani timu ziko nyingi ambazo zimeonyesha. Kuna mashindano ya Ramadhan Cup, nimesikia K4S Security wanahusishwa na Prince Dube. Kwa hiyo ndugu yangu, hao wote wewe mwenyewe ataona namna ambavyo anaenda. Kwa hiyo sisi tumekaa nje. Laiti angetoka rais au CEO wetu angezungumza au Ally Kamwe tungesema kweli.
Zungumza. Au Ally Kamwe.
Lakini sisi watu wa haki, sisi ni wananchi.
Haji Manara amezungumza.
Manara akasema mchango wa kumchangia
Prince Dube aondoke.
basi tumwambie Dube.
Hapo kaorodhesha watu waliochangia pale. Harris milioni 10.
Akataja tu. Umesikia? Sasa sisi Dube, Instagram yako posti namba yako, andika jina litatoka Prince Mpumelelo, Yanga, eti Yanga tena. Nani Dube? Uiweke hapo.
Hapo kwenye Yanga hapo.
Iweke hapo. Sasa ukishaiweka hapo, Sisi wananchi wenye mioyo safi tutachanga kama ni bukubuku, utuambie bwana zimefika milioni kadhaa, tutaongeza tena labda ni bukubuku nyingine au mwenye laki mwenye, kwa sababu sisi tunapenda amani, hivi vitu hatuvipendi. Wakati Faisal inatokea wanaharakati walikuwa ni wengi, ila limetokea la Dube wanaharakati wote wamekuwa mitini, kila mtu yuko busy. Sasa sisi wananchi, mashabiki wa Yanga, popote mlipo, pigeni kelele, andaeni mabango, ikiwezekana tutaandamana mpaka Ikulu, tumwambie mama, unafanya kazi kubwa sana kusapoti michezo, lakini kazi yako kuna watu wako Azam pale, wakina Yusuf Bakhresa, wakina Popati, wanafanya vitu ambavyo wewe unatamani kuona michezo inaenda mbele, wenyewe warudisha nyuma, wanamng'ang'ania mchezaji ambaye hana furaha na timu yao. Hii ukiangalia kwa jicho la kawaida unaweza kuona ni jambo la kawaida, ila katika maendeleo ya nchi kumlazimisha Dube kucheza hapa kutawafanya mashabiki wake hususan wa nchi yake kuona Tanzania sio sehemu salama ya kucheza mpira.
Okay.
Unang'ang'aniwa mtu usasema bwana sikutaki, na kwa nini mpaka mfikishane huko? Kwa nini? Kwa nini mpaka huko? Mtu kala ski mpaka akapata mafindo findo, kashaona bwana imetosha, niondoke. Mara alikuwa anakanda ngano usiku, si matatizo kibao, unaambiwa wewe kanda tu ngano, kesho ubingwa utaupata. Kavumilia mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, kaona yale yale kama kufanya mtoto wa kuku, unanyonya leo, kesho mwisho siku unakuwa mkubwa, Krismasi kisu, shughuli imeisha. Sasa hataki kufikia huko.
Kuelekea mchezo dhidi ya Azam msimu uliopita, sakata la Faisal ndo liliibuka.
Yeah, na
Kuelekea mchezo dhidi ya Azam, Young Africans, sakata la Dube limeibuka. Wote wanaunganisha doti bwana hapa. Wanaona kama kuna vitu kama vinaenda sawa hapa, kama kuna game inachezwa, kama kuna calculated move vinachezwa hapa.
vinaenda sawa. Mungu ameamua kutuonyesha kipimo kile kile ambacho unamfanyia mwenzio kwa ubaya, ndio kipimo kile kile utarudishiwa wewe, uongezewi upunguziwi. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe sasa mbona Dube naye imekuwa hivi? Sasa subiri tumkande kwanza. Umeona? Lakini mwenye kaondoka
Unaambiwa kaondoka hadi kambini huko. Yale yale ya kipindi kile.
na sijui kwa hapo atakuwa anateseka mtoto wa watu. Umesikia? Yaani mimi natamani kujua Dube umeacha gari. Unajua tuwe makini sana kutembea na nini barabarani. Unaweza kukutana na Dube kajifunika maskini na mawazo, anaweza kagongwa na gari, mtu ana mawazo. Unajua, kwa hiyo kama tutachukua hatua za haraka, tutasababisha maafa zaidi. Hatujui sasa hivi maskini Prince Dube anakula nini. Pengine anakula ugali na unga ubuyu huko, mahali imekuwa tete. Sasa kama mtu ni hivyo, tunashindwa kumsaidia kwa sababu ukimsaidia utaona Yanga wale wanamsaidia. Lakini mwenye kutusaidia tatizo hili ni sisi mashabiki, wapenda michezo, wapenda amani. Tutapiga kelele. Kama itoshi tutaandamana mpaka Ikulu. Kama itoshi tutamwambia mama yetu, bwana mama, kama ulivyofanya kule kuna wengine wanaonewa. Na jambo ambalo lilitokea kwa Fei, mimi nategemea lingekuwa ni somo kubwa sana kwa vilabu vyetu hapa. Ikishaona mchezaji kakufa. Kwa mfano mchezaji huyu angekuwa ni kwetu Yanga, usingesikia maneno hayo. Yaani leo kesho mchezaji akileta barua pale kwetu sisi Yanga bwana, yoyote unamjua, hata Pacome akija kuleta barua, bwana mimi nimeona kuanzia leo mkataba basi. Usikii mvuruma hii. Kwamba okay baba, tusalimie. Nenda katafute kwenye amani.
Viki.
Wamepita wengi.
Naweza kweli. Sasa hivi Pacome aseme nilete barua.
Babo wewe. Alikuwa anaimbwa nani ndugu yangu kipindi hicho kina Shishimbi? Wameanza kuimbwa kina Shishimbi, wameanza kuimbwa kina Niyonzima, wamepita, kaja Fei kapita, kaja Mayele kapita, kaja Pacome naye atapita, na tutazalisha mchezaji mwingine. Yaani sisi ukituletea nyodo, tunachukua kijiti chako, tunaenda kumkabidhi mtu mwingine. Anaenda nacho, mwenyewe akishajiona amekuwa, tunachukua tunamkabidhi, ndo klabu ya wananchi, klabu ya Yanga. Kwa hiyo mambo kama hayo tumejifunza kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan na hatutegemei kuyaona yakijirudia tena. Lakini tunashangaa hata mwaka hujapinduka watu kwa maana Azam wanafanya kusudi, sio kama hawaelewi, wanaelewa ila wanafanya kusudi. Sasa sisi wapenda amani hatuwezi kuangalia taswira ya Tanzania inapotea. Leo hii timu zetu mbili zimeingia robo finali. Wachezaji wengi wanatamani kuja hapa. Pengine tunaweza sende Simba na Yanga. Sawa, wakatamani labda kwenda vilabu kama Azam na Mungu, lakini ukiangalia bwana ukienda Azam unakumbuka Dube alivyong'ang'aniwa. Sio kitu kizuri. Bora hata sisi fame za mwenzetu watasema ni wao wenyewe, wageni wanaheshimika.
Wanajuana.
Mbona Mayele kaomba kaondoka? Mbona hajang'ang'aniwa?
Sisi tumekuja mezani.
Mbona kila Bangala waliandika barua? Bwana mimi nimeona mkataba wangu uishie hapo na tukawapa Azam. Mbona kina Shaban Juma wamefanya hivyo? Mbona tumeng'ang'ania? Kwa sababu gani? Tayari Mama Samia alishatoa mwongozo kwamba mchezaji unapomuona aendani na wewe hana furaha, mwache aende sehemu nyingine. Kwa nini wewe Dube unakuwa unamng'ang'ania? Mambo gani? Kwanza amemdharau mama. Si tuseme kwa mama
Kwa nataka msemee.
Ikiwezekana tutaandaa mabango.
Ingilie kati.
Mimi kama katibu kiongozi, katibu mkuu kiongozi wa mashabiki wa Yanga, Yanga Influencers, tutaandaa mabango ya amani, ikiwezekana tutaomba vibali, tutaandamana mpaka Ikulu. Mama, jambo ambalo unalifanya kuna watu waungi mkono jitihada zako, wanadharau, na tunataja kabisa Yusufu Bakhresa wa kwanza, anajiona ni tajiri, kumbe hamna kitu, naye maneno mengi kama ndugu yetu Mo kule. Lakini kuna mtu mwingine hapa anaitwa Popati, kapewa barua lakini anang'ang'ana. Kwa nini amng'ang'anie mchezaji ambaye hana mali? Sisi tunataka wachezaji wengi. Yanga hii inaenda kusajili. Dube katoka nchi gani?
Kwa Mugabe, Zimbabwe.
Kwa Zimbabwe. Tuna wachezaji ambao tunataka Zimbabwe, na kuna wachezaji wengi ambao wakina Kamusoko sasa wametoka Zimbabwe, wamecheza kwa heshima Yanga.
Ronald Ngoma.
Wewe wakina Ngoma, mbona sisi hatujang'ang'ania na tuliwapa hawa Azam?
Wakina Chikwende.
Kwa hiyo lakini sasa ifike wakati usajili unakaribia, dirisha kubwa hili. Tunataka kuna mtu tunamtafuta Zimbabwe pale, sio Dube. Kuna wachezaji wengi, lakini sasa tutashindwa kwenda kwa sajili kwa sababu wataona bwana vilabu vya Tanzania.
Unataka mtie timu Zimbabwe pale.
Kuna wachezaji wengi Zimbabwe wazuri. Serious.
Wenye uraia wa Zimbabwe.
Wewe sio Dube tu.
Unataka mtie mtu pale mchukue. Nafasi gani sasa itakuwa?
Kuna beki, unajua tuna beki namba 3.
Na striker.
Striker tunaye sasa hivi nani Guede. Tuna beki namba 3 wa kumsaidia Lomalisa.
Kumsaidia Gwede pale mbele au huyo atakatokea pembeni.
Wa kumsaidia Guede. Kuna Mbrazili anakuja kutoka nje. Nishawapa hii. Kwa hiyo hiyo namba 9 tuziache. Sisi tunataka beki. Kuna beki moja namba 3 anacheza timu ya taifa ya Zimbabwe, timu ya ndani mzuri sana. Lakini sasa kwa hali hii watasema bwana nyie Tanzania ving'ang'anizi. Sasa kwani uitwe ng'ang'anizi? Kwani uitwe ng'ang'anizi? Kwa hiyo kama bwana message simeingia hapa. Katibu toa tamko kwa ajili ya Prince Dube, tuko tayari kuingia barabarani.
Moviki.
Tulikuwa tunalidiscuss hili swala kuanzia jana. Bwana, uchaguzi unakaribia wa serikali za mitaa, lakini uchaguzi mkuu. Haya mambo haya hatutaki kuona Tanzania inaingia katika kashfa ambazo sio nzuri. Hiyo ni Mzimbabwe. Yaani yule angekuwa ni Mtanzania mwenzetu wala tusingejihusisha. Yaani jambo labda pale Azam ingetokea labda kwa nani yule wana Mtanzania beki wao yule au steka wao au kwa Nado, wala tunaona ni mambo yetu ya ndani. Lakini kwa timu kama Zimbabwe, kwa mchezaji